Mtazamaji wa KM Online TV, karibu kwenye ulimwengu wa kimataifa. Tuanzie nchini Ukraine ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameziomba nchi washirika wake kuingia na kushiriki moja kwa moja katika vita vinavyoendelea ili kusaidia nchi hiyo kukabiliana na mashambulizi ya Russia. Zelensky ameielezea hatua washirika wa Ukraine kushiriki kupigana vita hivyo itasaidia nchi hizo kutumia silaha zake kukabiliana na makombora ya Russia kwenye eneo la mpakani pamoja na mashambulizi ya anga. Wakati Rais Zelensky wa Ukraine akiomba nchi washirika kuisaidia kwa kupigana vita moja kwa moja, Russia imetangaza kuwa majeshi yake yamefanikiwa kudhibiti miji ya Kherson na Zaporizhia. Russia inayadhibiti maeneo hayo pamoja na eneo la Bilohorivka baada ya mashambulizi mfululizo yaliyosababisha vifo vya watu wawili. Na huko Marekani, wakati mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC ikitaka hati ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wake wa ulinzi kwa uhalifu wa kivita katika ukanda wa Gaza, Marekani yaipinga hatua hiyo. Msimamo huo unafuatia mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Karim Khan kutaka itolewe hati ya kukamatwa Netanyahu na waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant pamoja na viongozi wa Hamas ili wafikishwe katika mahakama hiyo kukabiliana na mashtaka ya uhalifu wa kivita. Msimamo wa Rais Joe Biden wa Marekani unawakinga kifua kiongozi huyo wa Israel dhidi ya uhalifu wa kivita kulingana na mashtaka ya mahakama hiyo ya juu duniani. Akieleza msimamo wake, Biden amesema na nukuu, "Labda niweke wazi, tunapinga ombi la ICC la kutaka hati ya kukamatwa Netanyahu na Gallant pamoja na viongozi wa kundi la Hamas kwa madai ya uhalifu wa kivita." Mwisho wa kunukuu. Rais huyo wa Marekani ameelezea hati hiyo ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel na waziri wake wa ulinzi imeshtua na haikubaliki. Mapema Afrika Kusini ilifungua kesi katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu dhidi ya Israel kuhusika na mauaji ya kimbari katika mashambulizi yake yanayoendelea kwenye ukanda wa Gaza ambako zaidi ya watu 35,000 wamefariki dunia. Na nchini Palestina, ndege isiyo na rubani yaua wa Palestina 7 akiwemo daktari. Wakati huo habari za kutokea Jerusalem zinasema daktari mmoja na mwalimu mmoja ni baina ya watu 7 waliouawa na mashambulizi ya anga la ndege isiyo na rubani ya Israel kwenye ukingo wa magharibi kwenye mamlaka ya Palestina. Na nchini Afghanistan, idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na mafuriko imeongezeka kutoka 330 hadi 400. Msemaji wa jimbo la kaskazini mwa Afghanistan la Faryab, Asmatullah Morad, amethibitisha vifo vya watu takriban 70,000 kwenye wilaya karibu zote zilizokumbwa na mafuriko hayo siku za hivi karibuni. Mwishoni mwa juma lililopita, serikali ya Afghanistan imetangaza kuwa madhara ya mafuriko hayo ni janga la kitaifa kwa kuwa idadi ya vifo imekuwa ikiongezeka siku hadi siku katika majimbo ya kusini mwa nchi hiyo kabla ya eneo hilo la kaskazini kufikiwa na mafuriko hayo. Majimbo mengine yaliyoathirika na mafuriko hayo ni pamoja na Baghlan, Takhar, Badakhshan pamoja na Ghor lililokuwa likikabiliwa na vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini humo, huku zaidi ya vifo 200 vikitokea katika jimbo la Baghlan pekee. Na huko nchini Iran, maelfu ya Wairan wamekusanyika leo kutoa heshima zao za mwisho kwa Rais Ibrahim Raisi na maafisa wengine waliofariki katika ajali ya helikopta. Wakiwa na bendera za Iran na mabango ya picha ya rais, waombolezaji walianza safari ya kutembea nyuma ya lori lililobeba majeneza ya rais na maafisa wengine 7 kutoka kiwanja cha katikati ya mji wa Tabriz kaskazini magharibi, ambako rais alikuwa akielekea wakati helikopta yake ilipoanguka Jumapili iliyopita. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alitangaza siku 5 za maombolezo ya kitaifa na kumteua makamu wa rais Mohammad Mokhber kuwa rais wa mpito mpaka uchaguzi wa urais utakaofanyika Juni 28. Na tumalizie na taarifa ya waziri wa mashauri ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock leo amekitembelea moja ya kituo kikubwa cha kufua umeme nchini Ukraine, kituo ambacho kiliharibikiwa na makombora ya Urusi. Waziri huyo amewasili mjini Kiev katika hatua ya kuonyesha mshikamano wa Ukraine kutoka nchi za Magharibi. Baerbock amerudia miito ya Ujerumani kwa washirika wake watume mifumo zaidi ya ulinzi wa anga huku Urusi ikishambulia Ukraine kwa makombora ya mabomu na maroketi.
Ujerumani ni nchi ya pili inayopeleka msaada wa kijeshi Ukraine baada ya Marekani. Shirika la habari la Ujerumani DPA limeripoti kwamba Baerbock alikuwa anapangiwa kuanza safari kwenda Kharkiv hivi leo, lakini ziara yake ikafutwa kwa sababu za kiusalama. Wakati hayo yakiarifiwa, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema vikosi vya Urusi bado vinaelekeza nguvu katika mkoa wa mashariki mwa Donetsk na eneo la kaskazini mashariki mwa Kharkiv ambako mabomu yanasababisha uharibifu mkubwa kwa maeneo ya jeshi na raia.